Darasa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate afya njema.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi farada ala ibadihi as-siyama wal qiyama fi Ramadan wa adallahum fihi bilaylatin hiya khayrun min alfi shahrin ala marri az-zaman. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la faddalana bi shahri Ramadan. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi allamana anna fi Ramadhani tuftahu fihi abwabul jinan wa tughlaqu fihi abwabul jahim wa tusfadu shayatin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji ambao mnatufuatilia kupitia chaneli zetu mbili, Abu Jadawi Online TV na Zainab Online TV. Tunaendelea na darasa yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukizungumzia mambo muhimu yanayofungamana na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na leo tutazungumzia ma yubtilu siyam wa yujibu al-kafara, yale mambo ambayo yanabatilisha saumu na yanamlazimisha mtu kutoa kafara. Tutazungumzia ma yubtilu siyamu wa yujibu alqadaa wal kafara, yale mambo ambayo yanabatilisha saumu na yakishabatilisha saumu yanamlazimisha yule mtu aliyetengukiwa na saumu kuilipa siku hiyo pamoja na kutoa kafara. Fahuwa aljima'u la ghairu inda aljumhur, nalo linalotengua saumu na kuwajibisha kafara ni tendo la jimai, tendo la kuundama, na wala si jambo jingine. Hii ni kwa makubaliano ya jumhurul ulama. Wao wanasema tendo la jimai linatenguza saumu na linamlazimisha yule aliyefanya kuilipa ile siku na kutoa kafara. Wamestadili kwa dalili inayotokana na hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Abu Huraira anasema jaa rajulu ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja bwana mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqal, akasema halaktu ya Rasulallah, nimeangamia ewe Mtume wa Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, wama ahlakaka, na ni kipi kilichokuangamiza? Qal, yule bwana akasema, waqa'tu ala mraati fi Ramadhan, nimemwingilia mke wangu mchana wa mwezi wa Ramadhani na hali ya kuwa mimi nimefunga. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza yule bwana, hal tajidu ma ta'tiqu raqabatan, je, unao uwezo wa kuliacha huru shingo la mtumwa? Qala, akasema la, hapana, sina uwezo huo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza tena, fahal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'ain, je, unaweza kufunga miezi miwili yenye kufuatana? Faqala la, akasema hapana, sina uwezo huo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza tena, fahal tajidu ma tut'imu 60 miskina, je, una uwezo wa kuwalisha maskini 60? Qala la, yule bwana akasema hapana, sina uwezo wa kuwalisha maskini 60. Abu Huraira anasema thumma jalasa, kisha yule bwana akakaa katika majlisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ulipopita muda kidogo, fautiya nabiyu sallallahu alaihi wasallam bi'irqi min tamri, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletewa fuko ambalo ndani yake kuna tende. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akalichukua lile fuko akampa yule bwana akamwambia, tasaddaq bihadha, Nenda ukatoe sadaka ya tende hizi. Faqala, yule bwana akasema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, fahala ala afqari minna, je, kuna maskini anayetuzidi sisi? Fama baita la bataiha ahlu baiti ahwaju ilaihi minna, je, katika mji huu wa Madina kuna familia yenye shida, kuna familia yenye kuhitaji zaidi hizi tende kuliko ni sisi? Sisi tunazihitajia zaidi kuliko wanavyozihitajia wengine, kwa sababu katika mji huu wa Madina nyumba inayoonekana kuwa ina shida ni nyumba yetu sisi. Yule bwana alipoyasema maneno haya, fadhahika nabiyu sallallahu alayhi wasallam, akacheka bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, hatta badat nawajidhuhu, mpaka yakadhihiri magego yake. Maka alicheka mpaka yale meno ya huku magego yakaonekana. Thumma qala, kisha mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, idhhab fa at'imhu ahlak, nenda basi na hizi tende ukawalishe ahli zako. Rawahu aljamaa, hadithi hii wameipokea wale ashabu alhadithi wote. Mahalu shahidi, tunachojifunza kutokana na hadithi hii, huyu bwana alimuundama mkewe mchana wa mwezi wa Ramadhani akiwa amefunga, basi ikawa hukumu yake ni kuilipa ile siku, lakini pamoja na kulipa anatakiwa kutoa kafara. Lakini kingine tunachojifundisha hapa ni ule mpangilio wa adhabu zenyewe. Cha kwanza kabisa, unatakiwa uliache shingo likiwa huru. Ukishindwa kuliacha shingo likiwa huru, huna uwezo huo, ndio uje katika hatua ya pili ya kufunga miezi miwili yenye kufuatana. Ikishindikana hiyo, basi unakuja katika hatua ya tatu ya kuwalisha maskini. Ikishindikana kabisa, basi unatoa kile alichokujalia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Lakini kuna baadhi ya wanawazuoni wakasema wajibu huu wa kutoa kafara ni wajibu mukhayyar, ni wajibu uliowekewa khiari. Unaweza ukachagua katika haya mambo matatu lipi unalotaka kulifanya ukafanya. Hizi ndio ikhtilafu za wanawachuoni, na ikhtilafu za wanawachuoni ni rehma. Wa madhhabu aljumhur, na madhehebu ya jumhur, wao wanasema anna almar'ata warrajul sawaun, ya kwamba mwanamke na mwanamume ni sawasawa fi wujubi alkafarati alaihima, katika wajibu wa kutoa kafara juu yao, yani hukumu yao ni moja tu, maadama qad ta'ammada aljimaa, maadhali tu wamekusudia kufanya lile tendo la jimai, mukhtaraini fi nahari Ramadhan, hali ya kuwa wana khiari mchana wa mwezi wa Ramadhani, nawiyaini siyam, hali ya kuwa wamenuia kufunga. Maadhali tu wamekusudia kufanya hivyo, tena kwa khiari yao, wakiwa wamenuia kufunga lakini wakaamua kuundama, basi itawalazimu kuilipa ile siku pamoja na kutoa kafara. Fa in waqa'a aljima'u nisyanan, ikiwa tendo la jimai litatuka kwa kusahau, mtu kafanya kwa kusahau, au lam yakuna mukhtaraini, au ikawa hawakulifanya kwa khiari, mume na mke hawakulifanya kwa khiari, bi an ukriha alaihi, ikawa wamelifanya kwa kulazimishwa, au lam yakuna nawiyaini siyam, au wakawa hawakunuia kufunga, walikuwa hawakunuia kufunga wakafanya lile tendo, fala kafarata ala wahidi minhuma, basi hakuna kafara juu ya yeyote miongoni mwa hao wawili. Kwa mfano, wamefanya jimai kwa kusahau, lakini pia wanaweza kuwa wamefanya kwa kulazimishwa, au hawakuwa wamenuia kufunga, labda kwa dharura nyingine tu, labda ni wasafiri, hawajanuia kufunga, wakafanya lile tendo la jimai, basi hakutowajibika juu yao kulipa kafara. Kinachotakiwa watalipa zile siku ambazo hawakufunga kama ilivyo kawaida. Fa in ukrihatil mar'atu min ar-rajul, ikiwa mwanamke atalazimishwa na mwanamume lile tendo la jimai, au kanat muftiratun li'udhri, au akawa yule mwanamke amefungua kwa udhuru, wajabatil kafaratu alayhi dunaha, itawajibika kutoa kafara kwa yule mwanamume kinyume na mwanamke, kwa sababu mwanamume kamlazimisha mwanamke na mwanamke yeye alikuwa kafungua kwa sababu ya udhuru fulani, mwanamume akaamua kufanya naye, basi italazimika kwa huyo mwanamume kulipa kafara kinyume na mwanamke. Wa madhhabu Shafi'i, na madhehebu ya Imamu Shafi'i, annahu la kafaratan ala almar'ati mutlaqan. Madhehebu ya Imamu Shafi'i, Imamu Shafi'i anasema mwanamke hana kafara moja kwa moja, la fi halati al-ikhtiyar wala fi halati al-ikrahi, si katika hali ya ukhiari wala katika hali ya kulazimishwa. Awe kafanya tendo kwa khiari yake mwenyewe au kafanya kwa kulazimisha. Yeye Imamu Shafi anasema mwanamke hana kafara. Wa innama yalzamuha alqadaa faqat, na hakika si vinginevyo kitakachomlazimu yule mwanamke ni kuilipa hiyo siku ambayo amefanya hilo tendo la jimai. Wa annahu la shay'an ala almar'a, na akasema Imamu Shafi kwamba mwanamke hana chochote katika kafara, wala yulaqiha alwujub, wala haumpati ule wajibu wa kutoa kafara, liannahu haqqun malun mukhtassu biljimai, kwa kuwa mwanamke ni haki, ni mali iliyohusishwa kwa jimai. Yani unapotoa tu mahari, ina maana ile mahari ndio inayokuhalalishia wewe yule mwanamke. Kwa hiyo ni mali ambayo ni haki na imehusishwa kwa tendo la jimai. Fakhtusa bihi rajul duna almar'a, basi jambo hilo likahusishwa kwa mwanamume kinyume na mwanamke. Kama vile ilivyo mahari, ni wajibu mwanamume aitoe kumpa mwanamke na si mwanamke kuitoa kumpa mwanamume. Kwa hiyo ikawa suala hili la kulipa kafara limehusishwa kwa mwanamume kinyume na mwanamke, kalmahari, kama vile mahari. Qala Abu Daud, amesema mwanawachuoni Abu Daud, suila Ahmad, aliulizwa Ahmad, amman ata ahlahu fi Ramadhan, kuhusiana na yule mtu ambaye amemuingilia mkewe mchana wa mwezi wa Ramadhani, alaiha kafara, je, mwanamke na yeye ana wajibu wa kutoa kafara? Qal, akasema Imamu Ahmad, ma sami'na anna ala mra'atin kafara, hatujawahi kusikia ya kwamba mwanamke na yeye ana wajibu wa kutoa kafara. Qala fil Mughni, amesema mwanawazuoni katika kitabu kinachoitwa Al-Mughni li Ibn Qudama, wa wajhu dhalika, na sababu ya kufanywa mwanamume ndiye anayetakiwa kutoa kafara na si mwanamke, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amara alwatia fi Ramadan an ya'tiqa raqabatan, alimuamrisha yule aliyeundama mchana wa mwezi wa Ramadhani kuliacha huru shingo. Walam ya'muru fil mar'ati bishai'in, na wala hakumwamrisha mwanamke chochote. Ingelikuwa mwanamke na yeye anawajibika kutoa kafara, basi Mtume angemwamrisha. Kwa hiyo utaona amara alwatia fi Ramadhan, alimwamrisha yule aliyeundama ambaye ni mwanaume mchana wa mwezi wa Ramadhani an ya'tika raqabata, aliache huru shingo. Walam ya'muru fil mar'ati bishai'in, na wala hakumwamrisha mwanamke chochote, maa ilmihi biwujudi dhalika minha, pamoja na kujua kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hilo tendo la jimai lilipatikana kwa kuwepo huyo mwanamke. Manake mwanamume hawezi kulifanya peke yake, lazima atakuwa alifanya pamoja na mwanamke. Mtume alikuwa akijua hivyo, lakini pamoja na kujua kwake hivyo akamwamrisha mwanamume ndiye anayetakiwa kutoa kafara. Kwa hiyo akasema katika Ibnul Qudama, hizo ndizo sababu ambazo wameonelea Imamu Shafi ameonelea kwamba si lazima kwa mwanamke kutoa kafara, itamlazimu kuilipa hiyo siku. Walkafaratu ala tartibi almadhkur fi alhadith, na kafara inatakiwa itolewe kwa mpangilio uliotajwa katika hadithi kama nilivyokuambieni. Fi qauli jumhuri ulama, na hii ni katika kauli ya jumhurul ulama, wao ndio wanasema lazima itolewe kwa utaratibu huo. Uanze kuliacha shingo huru, kama huna uwezo ndio uje katika hatua ya pili, utaratibu wa pili, kufunga miezi miwili yenye kufatana. Huna uwezo ndio ushuke sasa huku kwenye kuwalisha maskini 60. Umeyashindwa hayo matatu, ina maana wewe Huwezi kulazimishwa kwa sababu dini ya Uislamu haimlazimishi mtu kufanya lile lisilokuwa na uwezo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, chukua basi hizi tende, nenda katoe sadaka. Fayajibu al-itqu awalan, cha kwanza basi kwa kauli ya jumhurul ulama wanasema inalazimisha kuliacha huru shingo. Fa in ajaza anhu, ikiwa atashindwa sasa, sama shahrain mutatabi'ain, atafunga miezi miwili yenye kufuatana. Fa in ajaza anhu, ikiwa atashindwa, at'ama 60 miskina, atawalisha maskini 60. Min awsati ma yut'imu minhu ahlahu, kwa kile kiwango ambacho anamlisha mkewe. Wa annahu la yasihu al-intiqal min halatin ila ukhra, jumhurul ulama wanasema haiswihi kuhama kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine, illa idha ajaza anha, isipokuwa atakaposhindwa ile hali ya kwanza. Yani hutakiwi wewe kuihama ile hali ya kuliacha shingo huru kwenda katika hali ya kufunga miezi miwili yenye kufuatana mpaka huo umelishindwa lile la mwanzo, na hauruhusi kulihama hili la pili ukaenda lile la tatu mpaka likushinde hili la pili. Hii ni kaulu jumhurul ulama, ndivyo wanavyosema. Wayadhhabu almalikiya, na amekwenda zake Imamu Maliki katika kutoa fatwa. Wa riwayatu li Ahmadi, na riwaya moja kutoka kwa Imamu Ahmadi, annahu mukhayyaru baina hadhihi thalathi, ya kwamba mtu amekhiarishwa kufanya jambo moja katika haya mambo matatu. Fa ayyiha fa'ala ajzaa anhu, lolote katika hayo atakalolifanya litakuwa limemtosheleza yeye kuwa ametoa kafara. Hii ni kwa madhehebu ya Imamu Maliki, na hawa sasa ndio wanaona kwamba huo ni wajibu mukhayyar, ni wajibu uliowekewa khiari, mtu atachagua lipi analotaka kulifanya katika haya mambo matatu. Lima rawa Maliki, kwa kile ambacho kimepokelewa na Imamu Maliki wa Ibn Juraih na Ibn Juraih, an Humaid ibn Abdurrahman, kutoka kwa Humaid ibn Abdurrahman, an Abi Hurairata radhiallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amuwie radhi, anna rajulan aftara fi Ramadhan, ya kwamba kuna bwana mmoja alikula mchana wa mwezi wa Ramadhan. Fa amarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam bwana huyo, an yukaffira bi'itqi raqaba, kutoa kafara ya kuliacha shingo huru, au siyamu shahraini mutatabiaini, au kufunga miezi miwili yenye kufuatana, au itaamu 60 miskina, au kuwalisha maskini 60. Rawahu Muslim, hadithi hii ameipokea Imamu Muslim. Na ile au iliyotumika kwenye hadithi hii tufidu takhyir, inafidisha khiari. Kwa hiyo kama Mtume alisema aache shingo huru au afunge miezi miwili yenye kufuatana au awalishe maskini 60, hii au ilikuwa yaktadhi takhyiri, inahukumilia ukhiari. Kwa hiyo madhehebu ya Maliki wakasema inajuzu kuchagua katika hayo mambo matatu lipi ambalo unataka kulifanya na ikawa inatosheleza kuwa umetoa kafara. Walianna alkafarata bisababi mukhalifa au mukhalafa, na kwa sababu kafara imekuja, na kwa kuwa kafara imekuja kwa sababu ya kukhalifu, fakanat ala takhyir, basi ikawa inakujuzia wewe kufanya khiari lipi katika hayo mambo matatu unalotaka kulifanya au umekhiari kulifanya. Kakafarati liyamini, kama vile kafara ya kutoa kafara ya kiapo, kama vile mtu kafanya kiapo lakini akakivunja kile kiapo, basi unaweza ukafanya khiari kama vile kafara ya kiapo. Qala Shaukani, amesema Imamu Shaukani, waqad waqa'a fi riwayat, na kwa hakika yametuka katika hizi riwaya, ma yadullu ala tartibi wa takhair, kile kinachojulisha juu ya kutoa kafara kwa mpangilio na vile vile kutoa kafara kwa khiari, kwa kukhiari, kwa kulichagua jambo. Walladhina rawau tartib akthar, na wale waliopokea wajibu wa kutoa kafara kwa kufuata mpangilio ni wengi zaidi. Wa maahum ziada, na wao wana ziada ya hadithi nyingine. Wajamaa Almulhibu walqurtubi, na wakafanya jamu huyu Almulhibu pamoja na Qurtubi, baina riwayati, baina ya hizi riwaya zilizokuja kuzungumzia atartibu.
Bitaaddudi alwaqiya, kwa kutaadadi yale matukio, yani matukio ya kutoa kafara kwa kufuata utaratibu yametaadudi. Qala alhafidhu, akasema alhafidh, wa huwa ba'idun, nalo jambo hilo liko mbali mno, lianna alqissata wahida, kwa sababu kisa ni kimoja, walmukhriju muttahidu, na yule mwenye kutoa ni mmoja, wal aslu adamu taaddudi, na asli ni kuto kutaaddudi kwa riwaya. Wa ajmaa ba'dhuhum bihamli tartibu ala alawlawiya, na wakakubaliana baadhi yao ya kwamba ikiwa mtu atachukulia kutoa kafara kwa kufuata utaratibu, hiyo itakuwa ni bora zaidi. Watakhayiru ala aljawazi, na wengine wakachukulia kutoa kafara kwa kuhiari, kwa kuchagua, hilo ni katika jambo linalo juzu. Wa aksuhu ba'dhuhum au wa akasahu ba'dhuhum, na wengine wao wakasema kinyume chake. Waman jamaa amida fi nahari ramadhani walam yukaffir, na yule ambaye atafanya tendo la ndoa kwa kukusudia mchana wa mwezi wa Ramadhani halafu akawa hakutoa kafara. Thumma jamaa fi yaumin akhar, kisha akafanya jimai tena katika siku nyingine. Kwa hiyo zikawa zimekutana jimai mbili, fa alaihi kafaratun wahida, basi itamlazimu mtu huyo kutoa kafara moja. Yani umefanya jimai kwa mfano leo mchana wa mwezi wa Ramadhani umefanya jimai, kisha ukawa hukutoa kafara, zikapita siku mbili ukafanya tena jimai nyingine, basi fa alaihi kafaratun wahida, italazimu kwake yeye kutoa kafara moja inda al-Ahnafi, lakini hii ni kwa madhehebu ya Hanafi. Wa riwayatu an Ahmad, na riwaya moja inayotoka kwa Imamu Ahmad ibn Hanbal, liannaha jazau an jinaya, kwa kuwa hilo hayo ni malipo ya kosa. Takarrara sababuha qabla istifaiha, imejirudia ile sababu yake kabla ya kutolewa kafara lile kosa. Fatadakhala, basi ikawa ni jambo ambalo limeingiliana. Kwa hiyo madhehebu ya Hanafi na riwaya moja kutoka kwa Imamu Ahmad ibn Hanbal wanasema kwamba ukifanya jimai mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha ukawa hujalipa kafara ukafanya tena, basi wewe itakulazimisha kulipa kafara moja tu, kwa sababu hayo ni malipo ya kosa ambalo sababu zake zimejirudia kabla ya kutekelezwa ule wajibu wake wa kutoa kafara. Kwa hiyo ni mambo ambayo yameingiliana. Waqala Malik wa Shafi'i, na akasema Imamu Malik na Imamu Shafi'i, wa riwayatun an Ahmad, na riwaya moja iliyopokelewa kutoka kwa Imamu Ahmad, wakasema alaihi kafaratani, itamlazimu yule mwanamume kutoa kafara mbili, lianna kulla yaumin ibadatun mustaqilla, kwa sababu kila siku moja ni ibada inayojitegemea. Basi kwa nini alipe kafara moja tu na katikishafanya mara mbili? Kwa Imamu Shafi na Imamu Maliki na riwaya moja kutoka kwa Ahmad ibn Hanbali wakasema itamlazimu kutoa kafara mbili, lianna kulla yaumin ibadatun mustaqilla, kwa sababu kila siku moja ni ibada inayojitegemea. Fa idha wajabat alkafaratu biifsadihi, basi itakapolazimika kutoa kafara kwa kuiharibu hiyo ibada moja, lam tatadakhal, basi ni mambo yasiyoingiliana, ka Ramadhanaini, ni kama vile Ramadhani mbili. Waqad ajma'u ala anna man jamaa fi Ramadhani, na wamekubaliana ya kwamba yule atakayefanya jimai mchana wa mwezi wa Ramadhani amidan, kwa kukusudia, wakafara, na akatoa kafara, thumma jamaa fi yaumin akhar, kisha akafanya jimai tena katika siku nyingine, fa alaihi kafaratun ukhra, basi mtu huyo itamlazimu kutoa kafara nyingine. Wakadhalika ajma'u, na hivyo hivyo wamekubaliana ala anna man jamaa marrataini, ya kwamba yule atakayefanya jimai mara mbili, fi yaumin wahidi, katika siku moja, walam yukaffir anil awwal, akawa hakuitolea kafara ile siku ya kwanza, anna alaihi kafaratun wahida, ya kwamba mtu huyo atalazimika kutoa kafara moja. Yani wamekubaliana kwamba yule atakayejamii mara mbili fi yaumin wahid, katika siku hiyo hiyo moja, yani mchana mwezi wa Ramadhani kwa mfano, amefanya tendo la ndoa saa 7 mchana, kisha akaja akafanya saa 10 jioni, na akawa alipofanya mara ya kwanza hakutoa kafara, akaja akarudia tena siku hiyo hiyo akafanya, basi itamlazimu kutoa kafara moja. Fa in kafara anil jima'i la awwal Lam yukaffir thania, ikiwa ataitolea kafara ile jimai ya kwanza, basi haitomlazimu kuitolea kafara ile jimai ya pili, inda jumhuri al-aimma, na hii ni kwa jumhuri ya maimamu hawa wanne. Waqala Ahmadi, na akasema Imamu Ahmad, alaihi kafaratun thania, basi mtu huyo pia itamlazimu kutoa kafara ya pili. Imamu Ahmad akachopoka kidogo akasema itamlazimu kutoa kafara ya pili. Almuradi, ikhtilafu za wanawachuoni ni rahma, lakini ukijamii mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa makusudi, kwa kuhiari, itakulazimu kuilipa siku hiyo. Pamoja na kulipa siku hiyo, itakulazimu wewe utoe kafara, na kafara ni kumwacha mtumwa huru. Umeshindwa, unatakiwa ufunge miezi miwili yenye kufuatana. Huwezi, unatakiwa uwalishe maskini 60. Ukiwa ni fakiri kabisa, basi utaingia kwenye ile hukumu ya yule bwana alokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akayashindwa mambo matatu, ikaletwa sadaka ya tende, Mtume akampa akamwambia nenda ukawalishe ahali zako. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala azidi kutuengaenga katika haya masiku yaliyobakia ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tutakabalie saumu zetu, lakini darasa hizi iwe ni thawabu kwa mashehe wetu na wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Darasa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.